What's up ladies and gentlemen? Leo niko mbele ya kamera na kilichonileta hapa ni wimbo mpya, brand new hit kutoka kwa huyu ni msanii wa muziki wa Injili kutokea Kigoma, Tanzania, lakini makazi yake kwa sasa yako Marekani. But guess what? Leo tuko naye hapa Plus 255 kwenye ardhi ya Mama Samia na atajitambulisha yeye mwenyewe, atatuambia anaitwa nani na ameachia wimbo wake mzuri sana. Ni wimbo ambao unaweza kusikilizwa na watu wa rika zote, watoto, vijana, wazee, watu ambao kwa sababu ni msanii wa muziki wa Injili, watu ambao wanamjua Mungu na wasiomjua Mungu pia, wapagani I mean. So tuko naye hapa. Kwanza kabisa kwa watu ambao leo hii wanakutazama kwa mara ya kwanza, for the first time, jitambulishe, unaitwa nani?
Well,
Unatokea wapi? Unafanya muziki wa aina gani? And why are we here?
safi sana, nashukuru. Naitwa JoshuaPromise, mtoto wa Neema. Mimi ni mtoto wa Kigoma, lakini makazi yangu ni Marekani sasa hivi. Ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili.
Okay.
Na mwanamuziki ni mtu ambaye anaimba muziki wote ule, lakini kama ukiwa na lengo focus, kama ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, naweza nikaimba Injili, nikahamasisha, nikashauri jamii, kitu kama hivyo. Yeah.
So unatoka Kigoma, kwa nini Marekani sasa hivi?
Marekani ni makazi ambayo sasa hivi naishi. Unajua vijana tuna njia nyingi za kutafuta process na kuangalia namna za kujipata. Kwa hiyo watu hapo hapa, lakini huwezi kujua kila mmoja na la kwake. Ili kitiki tu amnioni hapa. Kwa hiyo kitu kama hivyo.
Kabla sijaongea sana, naomba nikuwekee wimbo wake unaoitwa Bado. Usikilize kwanza japo kionjo tu, then we'll be back.
Nakuambia si kwamba nakulazimisha, ni wajibu wangu tu kukukumbusha wewe ni maji na mkumbuke Muumba. Unakumbuka walikuwepo akina Franco na Kanumba.
Nadhani umeusikiliza vizuri wimbo wake na ni idea tofauti kabisa na hizi nyingine ambazo tumezizoea.
Kweli.
Hebu tuambie, huu wimbo ni wa dini, wa bongo flavor au ni wa aina gani? Maana mimi mwenyewe binafsi nimeshindwa kuelewa ni wimbo wa aina gani. Ni wimbo wa dini, wa bongo flavor?
Huo wimbo umejitegemea, umebeba nani mbili tofauti. Mna gospel lakini pia mna ushauri ndani yake. Kwa hiyo nilitafuta idea ambayo itakayokaa katikati ili mradi Muislamu asikie, Mkristo asikie, yani mtu wa rika yote ile ya kusikia wimbo kama vile ameimba kitu humu.
Okay.
Kwa sababu ndio watu wanaimba gospel tofauti na gospel aliyoizoea kila kina Rose Muhando na hizi ambazo wanaimba sasa hivi akina zangu akina Joel kama ile Odumare, unaweza kushindwa kuelewa ni bongo ni gospel, lakini ujumbe kama umo ndani inakuwa inasaidia. Ndio jinsi nilivyotaka kupata idea kitu fulani ambacho itachukua katikati. Kwa hiyo akisikia kama vile nimeokota kitu fulani kwa mimi na mimi naye mbona kama vile huu wimbo naweza nikauplay kitu kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, idea ya kufanya wimbo huu wa Bado, kama umeusikiliza vizuri na kutazama video yake, mtazamaji, unaweza kuona hata idea yake ni tofauti na nyimbo nyingine za muziki wa Injili.
Kweli.
Tumezoea nyimbo nyingi za muziki wa Injili, it's all about watu wana praise kwa Mungu wao, right? Mungu wetu, worship na vitu kama hivyo, lakini hii ni kama mnabishana.
Worship hivyo. Ndio. Ndio.
Msanii ambaye umemshirikisha kwenye wimbo anaitwa nani na idea ya kufanya wimbo huu wa Bado ilitoka wapi?
Huyu ni dogo fulani hivi anafanya Bongo Flava.
Anaitwa Nyago Ben.
Kigoma kwa anaitwa Nyago Man. Yeah, kwa hiyo kidogo ana kijiji kake ambaye anataka ndo kama vile Mondi wa huko eh.
Okay.
Kwa hiyo kwa vizuri.
Huko kambini kule, right?
Aha. Yupo huko. Sasa ilibidi nimfuate kwa sababu naona anafanya vizuri. Lakini idea hiyo ilitokana na Marekani siku moja nipo kazini, lakini nikaona kama kuna kitu bado bado sana. Sasa idea ilitoka wapi? Wakati alipokuwa akitoa nanili huyu blaza zangu nani Kontawa hii Toilet. Sasa mbona kama beat nimeelewa mimi. Lakini tunaweza kufanya kitu fulani.
Hapo nilitaka ni kama umesample sasa.
Sio kusample, unajua kuna kusample, alafu kuna kuvutiwa na idea, alafu uka improve zaidi, ikawa tofauti. Kwa hiyo nikasema kweli unaweza kawa na beat lakini ukashindwa kupata idea ambayo itakayokuwa tofauti na kila alichokifanya yule wa kwanza.
Kwa ni kama umekuwa inspired na Toilet ya kwake.
Na ile idea. Kwa hiyo nilipata kitu ambacho hapa naweza nikaishi na kitu ambacho kikaokoa mtu huko nje na kikamshauri mtu huko nje.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo kulikotokaga hiyo idea. Ilikuwa mida saa 7 za usiku natoka kazini nikasema tafanya kitu fulani. Nilifika uzuri wa bahati na studio ndani. Nilipofika na Kaishi nayo mwisho wa siku haya nilikuwa nitumia akasema, brother, mbona kama kali? Nikasema ndio maana nimekutafuta. Wewe ukikaa hapa tutaua zaidi. Huyu dogo, yeah.
Ulimtafuta let's say Kontawa first of all kabla hujatoa wimbo?
Hapana, nilijaribu kumpigia simu na nikamDM lakini hakuweza kujibu. Najua wale ni watu ambao kidogo DM zinakuwa nyingi na mpaka akufesi hivi na wala kujibu inakuwa kipengele, lakini mwisho wa siku unakuta kuna idea, mbona kama kuna idea itasaidia wawili watatu kwa mtaani.
So do you think ataipokeaje akisikia kama umekuwa inspired na kazi yake na kuna namna kama umeisample beat ya kazi yake?
It depends. It depend. Kuna watu wanakuwa proud. Okay, kumbe kila ninachokifanya mimi kina impact kubwa kwa jamii, na kuna yule ana mind. Kwa mind inatokana kama kile cha kwake alichokitoa kabla hakikuwa na mileage ndefu zaidi sana. Lakini tuseme kama toilet imeiti, toilet imefanya vizuri. Kwa hiyo kama mtu amefanya kitu ambacho labda kinafanana kitu kama kile, anaweza kuwa proud. Kumbe idea hii niliyoleta kuna watu waliishi nayo wakaona kumbe kichwa changu bado kinabuni kitu ambacho wengine wanaweza kaiga.
Okay. Okay.
Ipo hivyo. It depends as I said.
Ukuwaza kumchukua let's say msanii mkubwa wa muziki wa Bongo Flava na a jump in kwenye ngoma yako ya Bado. Why, kwa nini umemchukua msanii ambaye I think watu wengi sidhani kama wanamfahamu?
Ni kweli.
Japo umesema ana kijiji chake, ana kiempaya chake huko Kigoma na I think ni Nyarugusu unazungumzia, sio?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini ukutaka kumchukua msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri at least?
Unajua unaweza ukawa unafanya vizuri lakini haufiti kwa kazi fulani. Unaweza ukawa unafanya vizuri lakini ukiwekwa kwenye kazi fulani, mbona kama ameikosea hii ngoma? Mbona kama ameitendea haki?
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo ipo hivyo. Sio kwa sababu uko msanii mkubwa au kwa mwanamuziki mkubwa ndio unaweza ukafiti kila sehemu na ukafanya vizuri. Hata Diamond kuna nyimbo anazoweka lakini mbona kama hapa hajatendea haki. Ipo hivyo.
So do you think kwenye Bado Diamond afiti?
Anaweza akafiti lakini wote wanafiti.
How about Rayvanny?
No, no, no.
Harmonize?
What I mean is wanafiti. Lakini kuna ule mtu na target naye kwa wakati saa yake, fanya huyu, inawezekana.
Okay.
Tuseme kama vile kwa Masava ambaye alitoa Diamond. Unahisi hakuna ambaye angefanya vizuri kwenye kwa Masava kuzidi waliowashirikisha? Wapo, lakini alisema huyu akikaa hapa tutafanya. Let's say kama vile angekaa Chris Brown pale tofauti na Jilson, labda angeua zaidi. Ni mtazamo wa watu, lakini yeye alisema huyu akikaa hapa naona tutaenda.
So ni msikilizaji mzuri pia wa hizi secular music, right?
Ipo hivyo. Yes. Of course. No, tunasikiliza kwa sababu tuko duniani. Na tunapowasikiliza ndio tutapata nafasi ya kuwaendea na kuwaleta. Ndio kama gisi ilivyo bado.
Okay. So sio kosa a man of God, mtu ambaye ni mtumishi kusikiliza pia secular music.
Amna, unajua mpaka wavute watu katika kazi unayofanya, inabidi uwafate wasikilize.
Okay.
Unapowasikiliza unajua kipi wanachokihitaji ili uwafate sasa ama waje kwako. Kwa hiyo ni vigumu zaidi sana kukuta vijana kwenye jua, oh, kokeni, fanyeni hivi sasa huyu vipi?
Okay.
Lakini kuna aina fulani wafate wao. Mwisho wa siku utawaita kidogo kidogo, kama vile tuseme brother zangu Masanja pale Feel Free Church, wakati alivyoanza watu waliona kama vile anazingua, lakini kuna ukweli na ndo kuna neno inapita humo humo. Nyie mpokee na wewe mnajua nyie, lakini mwisho wa siku yeye ndo anafanya kazi yake, anawakilisha.
Okay.
Siku moja tukakitoa kwenye hii dunia ataona sababu mimi nilifanya licha nilienda na style yangu tofauti, kwa sababu Filipo inasema injili itahubiriwa kwa namna yote ile, lakini lengo Kristo awe na kibali kikubwa katika vitu vyote.
Na hilo neno la Bwana, right?
Kwa hiyo ipo hivyo. Yeah.
Okay. Msanii gani wa muziki wa Bongo Flava ambaye wewe binafsi unamkubali sana kutokea hapa plus 255?
Mimi simkubali hata mwanamuziki mmoja wa Bongo Flava. Kwa sababu ya nini sema hivyo? Kuna tofauti.
But unasikiliza muziki wa Bongo Flava?
Nasikiliza maana nipo duniani bado. Bongo Flava na gospel zina utofauti mkubwa zaidi sana. Bongo Flava inaburudisha, inaburudisha tu peke yake.
Na kuelimisha pia at the same time.
Hamna, haielimishi.
Why?
Inafariji.
Do you know matatizo ya Harmonize?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Ipo hivi. Hivi unaweza kuniambia kwamba kuna mtu aliyesikiaga kwa Masava na akaokoka?
Kwa Masava hiyo ndo mwimbo wa kuburudisha, lakini kuna nyimbo ambazo ni zina inspire, kuna nyimbo ambazo zinaelimisha pia.
Hamna. Hakuna Bongo Flava inayoelimisha.
Yeah, of course.
Bongo Flava tu inaburudisha.
Kweli?
Kwa sasa hivi tukiwekea kama jinsi ameimba dadangu Martha Mwaipaja, mimi ni mpitaji katika dunia. Wakati mwingine unafikiria lakini kweli mimi ni mpitaji. Hivi kwa nini nisingeacha haya mambo?
Okay.
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kuna nguvu fulani ndani ya gospel ambayo iko kwenye na nili kwenye Bongo Flava. Hilo lazima watu wajue hivyo. Ndio tofauti mkubwa. Bongo Flava inaburudisha tu.
No. Kwa nini? Kwa nini unasema kuburudisha tu?
Hivyo tu na kufariji, si inaburudisha tu. Lakini gospel inaburudisha, inaokoa, inafariji, inaonya na inakemea.
But let's say wimbo kama Matatizo ya Harmonize au Sina, au kuna nyimbo nyingine Diamond Platnumz ametoa na zina mafundisho mengi sana mazuri ndani yake, asasi ya kijamii, right? Bongo Flava wengi naona wasanii wengi wa muziki wa Injili, kumradhi, wamedili katika kuwaaminisha watu about mambo ya Kristo, right?
Ndio. Ndio.
Lakini mambo ya kuelimisha kuhusiana na dunia hapa, I don't think kama wengi wanafanya hivyo, lakini Bongo Flava inafanya hivyo.
Ndio.
So nyie mmedili na mambo ya kiimani zaidi.
So hivyo, unajua kama gisi nilivyosema, Bongo Flava kuna wale wanaoimba kwa kuburudisha na kufariji, kama vile yatapita. Ushauri unafariji.
Okay.
Umeelewa hapo? Wewe pambana tu, yatapita, sio kwamba unashauri, unamfariji, hebu endelea tu, yatapita.
Lakini nyie mnashauri.
Tunashauri, tunafariji, tunaokoa, tunaburudisha vile vile.
Okay.
Kwa hiyo kwenye gospel kuna full package zaidi sana. Kwa hiyo mtu anaweza kama Rayvanny ama tuseme Diamond anaimba Bongo Flava ni vizuri, which is so good, lakini kama akiimba gospel itakuwa more than good.
Oh.
Yeah, itakuwa more than
So Marekani unakaa state gani?
Texas, Dallas.
Texas. Msanii ambaye ulishawahi kukutana na nyimbo yake, let's say street, maana you are a man of God, I know utembelei sana club au unaendaga mara moja moja?
Right. Amna, sipo huko sana. Ya, sipo huko sana. Naseme tu huwaga napita kwa sababu na kazi tofauti. Kuna wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi ya Uber.
Unapita club, right?
Kwa hiyo kuna watu unaweza kuwa drop hapo.
Okay.
Okay, kumbe ndo club hii, lakini
So ulishawahi kusikia wimbo wa msanii yoyote wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa plus 255 unapigwa let's say club?
wengi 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 wengi.
Wimbo wa msanii gani au nyimbo za msanii gani zinapigwa kwa sana sasa jimbo ambalo unakaa Texas?
Of course Diamond is number one. Diamond anafanya vizuri, Harmonize pia anafanya vizuri, lakini Diamond, unajua Diamond amejifungulia milango muda mrefu tuseme kabla, na Diamond ana connection kubwa zaidi sana.
Platnumz. Okay. Okay.
To be honest, Diamond is something else in Tanzania, let's say in East Africa.
Oh.
Kwa hiyo ana mileage zake ambazo zipo huko sana.
Okay.
Diamond anafanya vizuri. Wao ni icon huko East Africa, anafanya vizuri.
Okay. So, ulishawahi kuota ndoto ya kufanya kazi let's say na msanii kama Diamond wa secular?
Yeah. Natamani iwe hivyo. Maana ndo kazi natamani.
Na utafanya mziki wa aina gani?
Lengo sisi ni kuwaleta wengine kuja kwa Yesu. Ndo lengo. Kwa hiyo mtu kama yeye namhitaji sana.
Kwa hiyo ni yeye akufuate wewe, sio umfuate yeye.
Hapana. Maana maandiko anasema kuna faida gani upewe dunia yote uitawale, alafu mwisho wa siku ukikosa mbingu?
Okay.
Hakuna hiyo. Ipo hivyo.
So ladies and gentlemen, tulikuwa na anaitwa mtoto wa Neema JoshuaPromise, na ana wimbo wake mmoja mpya unaitwa Bado.
Bado sana.
Ameutoa sana, ameutoa hivi karibuni Saturday.
Imetoka hii Saturday.
Hebu izungumzie mara ya mwisho kabisa wimbo wako wa Bado na fans wapo wanakusikiliza.
Tukizungumzia kwenye swala la bado, bado sana ni ngoma ambayo mimi naitabiria makubwa zaidi sana, kwa sababu ukiipa nafasi ya kusikiliza mara mbili au mara tatu ndio utaona ukubwa wa huo wimbo, na naona utakuwa na mileage, utavuka boda. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba kuwa tayari na kuwa bando la kutosha kwa ajili ya kusubscribe, kwa ajili ya kuweza kuona na kuweza kufarijika. Naamini tu utakugusa licha upo katika style ambayo labda hujaizoea katika baadhi ya nyimbo zangu mimi, lakini ndo tumelazimika kwanza kuja hivi kwa sababu kuna vijana wa ovyo wengi wamekimbia huko kwenye maTikTok wapi, lakini kuna injili ambayo tunatafuta namna tuwafikie kule ili tuwajibike na sisi kwenye kazi zetu. Sio kwamba eti ambayo tukae kikwaya sana iko hivi, hapana. Mwanamuziki una aina ambayo unayotakiwa kuimba, lakini tafuta idea ama aina unaweza ukaimba, mwisho wa siku ikawa na impact fulani kwenye jamii, ikawagusa watu tofauti, na ukiangalia bado imegusa nyanja zote, rika zote imewagusa. Kwa hiyo stay tuned, bado sana is gonna be something else. It's a hit song. Kwa hiyo niko so blessed kwa wewe ambao utakayebarikiwa na kuguswa, na hautakosa kugusa kitu chochote, lakini pamoja na hivyo utaacha comment hapo chini ili kutupa maoni yako kwa kuboresha zaidi sana. Mungu akubariki. Asante.
Mtoto wa Neema JoshuaPromise tulikuwa na studio siku ya leo. Tumemaliza session na tazama ngoma yake, stream huko Spotify and wherever. Boomplay sio inapatikana pia Audiomack. Stream ngoma yake iende viral zaidi. Mr. MIDDLE middlesimba, that's my name. Bye bye. Tell.
Next.
The next time.
Please.